Haya, huyo tajiri wenu wa TikTok mwenye alikuwa akikuja hapa anawaambia maisha, vijana fanyeni kazi, anaonyeshaga vibunda bunda vya pesa, anawaonyesha vile maisha ni rahisi, anawaonyesha vile vijana, yani tunaona wanaume wetu hawana akili, hawana maana, kwa sababu mwanaume huyu mmoja tajiri wa TikTok. Tajiri wa TikTok kutoka Tanzania, huyu mmoja saa hii sijui ndo amekuwa mtumishi, ni mtumishi au ni siku hizi namuona kama anatoa speech hizi za Wakristo. I don't know, niko confused. Yani sijajua kama amekuwa pastor, yani sijaelewa bado. Huyu mtu sasa atabaki na vidole, mguu mmoja utaisha, au baki kidole cha gumba na cha mwisho. Maisha yana siri kubwa, ndugu zangu. Ukaona mtu amekuwa tajiri anakuja kukuambia kirahisi rahisi tu hapa eti maisha ni kupambana, maisha jipiganie, maisha focus. Aliyekuambia mwenye focus, hata mwizi wa focus ndo aibe.
Hello mtazamaji wa BWOY TV, yani chimbuko la burudani, your home of trending, ni msichana wenyu Courage White, na leo mewaletea uhondo wa mwanamume mmoja anayejitambulisha kama tajiri wa TikTok. Mwanaume huyu amekuwa akijisifia kwa vile ana mihela na kuambia wanaume wengine waache kuzubaa, waache kukaa nyumbani, yani they should be hardworking, watafute mihela, wawe wachangamfu yani. Na sasa kuna mwanadada mmoja amekuja kugundua siri yake na akafungua watu wengi macho kwa kuwa amegundua kuwa jamaa wa TikTok ambaye anajiita Chief Goodluck, yani tajiri wa TikTok, amekuwa akiuza vidole vyake vya mguu ili kutajirika. Wasikia? Yani watu hata hawaamini. Wacha nikusomee maoni ya watu, yani comment section ya pale upande wa TikTok kwa page yake Chief Goodluck, usikie vile anasema. Kuna Daudi hapa, David anasema, nani mwingine amejua kwamba huyu jamaa hana vidole kwa mguu wake wa right ama alitoa vidole kafara? Tunamwona Daniel Otieno anasema hivi, Chief, you have been my mentor, na kukubali sana Chief, we bingwa wa Afrika, ningeomba unisaidie please kujiunga na the real world, mimi pia ni vimbe. Tunamwona mwingine anajiita Felix Kimathi anasema, kwani mguu wa kushoto hauna vidole, mchawi nini? Tunamwona Fano wa Mapesa anasema, we ndio maskini mkubwa duniani because unaringa na pesa yenye si zako, tafuta pesa upate kiburi cha kuringa. Chief Bazenga anasema hivi, Chief, unapeana mnyama kwa nini? Unapeana manyama kwa nini Chief? Ha? Tutamwona Davikala anasema na ukataa umaskini kabisa, nitafanikiwa tena sana. Ha? Young Trayson anasema Kigoma huku, yani Kigoma. Ha? Geraldine Njima Kenya anasema 100% very true, you are my teacher, I learn a lot. Hayo ndio tulikuwa tumekuandalia kwa siku ya leo, na ningekuomba uweze kusubscribe ili wakati mwingine tukija na uhondo, yani chai moto, unaweza kujulishwa.